Habari ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu. Ujumbe wa leo unasema ALIMWACHA MKEWE, WEWE UTAMWEZA? ALIMWACHA MKEWE, WEWE UTAMWEZA? Mabinti wengi sana hapa jijini Dar es Salaam na miji mingine mikubwa kama Arusha, Mwanza, Mbeya, wanapenda sana kulelewa na mashuga dadi. Wanapenda kununuliwa magari, kujengewa nyumba nzuri, kununuliwa mavazi mazuri na kupewa pocket money kubwa sana kwa ajili ya kwenda kujitanua kwenye masherehe mbalimbali, kupost picha Facebook, jinsi ambavyo wanaenjoy maisha yao, lakini hawatambui kwamba hao mashuga dadi, hao masponsa walikuwa na wake zao ambao huenda walikuwa ni wazuri kupita wao, lakini mwisho wa siku wamewaacha, na huenda bado wanaishi na wake zao, lakini moyoni mwao wamewaacha. Wapo tu pale kama kutimiza jukumu kwamba yeye ni baba wa familia na mke wake ni mama wa familia, lakini ishu ya mapenzi, ishu ya mke na mume imeisha. Napenda niwakumbushe nyinyi mabinti kwamba kama amemwacha mke wake, wewe utamweza? Hautamweza. Hautamweza kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mke wake kilichompeleka mara nyingi kilikuwa tu ni tamaa. Kilikuwa ni tamaa ya macho. Alimtamani umbo lake akamuoa. Baada ya kumtumia kuona kwamba ile bodi yake, ile figa yake, ile cheka yake, zile tabasamu walizokuwa nazo mke wake hazipo tena, kama ile ujanani, basi anaona atafute dogo dogo, na wewe amekufuata tu kwa ajili ya muonekano wake, lakini muonekano wako. Lakini akipata mwingine ambaye ni mkali kuliko wewe, atakuacha tu binti. Hivyo usijivunie, usiseme kwamba mimi ni mzuri kuliko mkewe, mimi nafaa kuliko mkewe. Hapana, kama alimuacha mke wake, wewe utamweza? Yawezekana bado anaishi na mke wake nyumba moja, lakini hana mapenzi kwa mke wake. Hapo tunasema kwamba amemuacha kimapenzi. Inawezekana vile vile wameachana, wanakaa mbali, mke anakaa Mbagala, mume anakaa Masaki, amemfukuza kwenye ile nyumba, amemwacha. Wewe umeletwa kwenye ile nyumba, uko ndani ya nyumba. Usiseme kwamba unafaidi, unahondomola, unabweda. Hapana, watatokea wengine ambao wamekuzidi katika mambo fulani fulani, na atakudampu kama alivyomdampu mke wake. Hebu jikumbushe, hebu fikiria, hebu ulizia historia. Unaweza utaambiwa kwamba huyu ni mwanamke ambaye alimvumilia mwanaume kwa miaka isiyopungua miaka 10. Mwanaume alikuwa hana kazi, wakastruggle, huenda mke alikuwa na kipato kidogo, akawa anamsaidia mwanaume hadi mwanaume akapata kazi. Baada ya kupata kazi, mwanaume akajenga, wakawa na nyumba, wakanunua magari, lakini akamwona mke wake hafai, akamfukuza. Unaona, wewe sasa unaanza kutanua makwapa. Usitanue makwapa binti, tafuta kijana wa saizi yako, tafuta mtu ambaye atakupenda. Huyu jamaa amejaa tamaa tu. Huenda katika ujana wake alimpenda kweli mke wake, na huenda hata bado anampenda mke wake, lakini kilichomleta kwako ni tamaa tu. Na pesa zikimuishia, hutampenda tena, hutamtaka tena. Upo naye kwa sababu ana pesa, upo naye kwa sababu anakupa hivyo pesa vya kodi, lakini akiwa hana pesa hutampenda. Kama mke wake alimwacha, kama alimwacha mke wake, wewe hutamweza. Nikupe tafakuri hii, wewe binti ambaye unalelewa na sugar daddy. Huenda sugar daddy ametelekeza familia yake, watoto wakiwa wanalia, na yale machozi yao watoto yanamfikia Mwenyezi Mungu. Mke wake anaishi maisha magumu, alijenga nyumba na mume wake, lakini wewe umekuja kuovertake hiyo nyumba, machozi yake yanamfikia Mwenyezi Mungu. Kama alimwacha mke wake, wewe utamweza? Binti, hutamweza. Tafuta wa kwako, muombe Mungu akupe wa kwako, akupe mwanaume ambaye atakupenda, si mtu ambaye amejawa na tamaa. Chukua tafakuri hii, na kama kuna kitu ambacho umejifunza kupitia hii tafakuri, hebu naomba comment hapo chini. Lakini kama kuna mtu unataka umshauri, unaweza usimtaje jina lake, wewe sema tu, toa ushauri kwake, mwambie namshauri binti Na kuna binti namshauri, nampa ushauri huu, usitaje jina lake, naomba utoe ushauri hapo. Akipitia hizo comments atapata ushauri wake na kuweza kubadilika. Mimi hapa mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana, pamoja sana sana. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, kushare na wengine ili wapate somo zaidi na wapate elimu ambayo itajenga akili zao. Hiki inaitwa chakula cha akili. Mimi ni MCFR. Bye bye.